Yohana mlango wa kwanza mstari ni wa 46. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiambie hivi kwamba kitu kizuri kinaenda kutoka ndani yangu. Confess that.
Kitu kizuri kinaenda kutoka ndani yangu.
Na huo ndio ujumbe ambao nakupatia mchana wa leo. Something good is going to come out of you. Maandiko yanasimulia kuhusu Yesu Kristo na wanafunzi ambao alikuwa nao. Na ajabu ni kwamba kwa wale wanafunzi ambao Yesu alikuwa nao, hata kulikuwa na wengine ambao bado hawakuwa wanaamini yule Yesu. Unajua, imani yao ilikuwa kidogo sana. Imani yao ilikuwa kidogo sana. Na mmoja wao alikuwa anaitwa Nathaniel katika Biblia. Na nataka tuangalie pale kwamba Yesu alikuwa mtu wa kutembea, kuzungumza na wakusanyiko, na kuna mambo mawili ambayo Yesu alikuwa anafanya. Jambo la kwanza alikuwa anahubiri ujumbe wa tumaini, na jambo la pili alikuwa anaponya wagonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa wakati ikawa kwamba sasa, unajua kila mtu anakuwa na shughuli zake. Kama Jumapili ya leo kuna mtu anaenda kusema tuliona watu wa Radio Simba huko Cheptais. Wengine wasema ai, Radio Simba anaweza kuja Cheptais. Wengine watasema Radio Simba alikuja kwa kanisa letu Word of Faith. Ati ai, Simba wakuja Word of Faith kule mashinani, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikawa kwamba Filipo alikuwa amemuona Kristo Yesu. Walikuwa wameshamuona Yesu na akaja na habari akiwa very much excited na habari za Yesu. Na sisi tumekuja tukiwa tumechangamka na habari za Yesu kukuambia kwamba Yesu yuko hapa. Na huyo Yesu ambaye tumekuja kumhubiria, tumesema kwamba huyu ndiye Yesu ambaye anabadilisha hali na atafanya kitu kizuri kitokee katika hili kanisa la Word of Faith. Someone say a big amen. Na ndio nilianza kwa kusema ya kwamba kitu kizuri kinaenda kutoka ndani yangu. If you believe it, say a big amen. Filipo akakuja na ujumbe, akamwambia Nathaniel, tumemwona Yesu yule ambaye manabii wamemzungumzia. Tumemwona Yesu yule ambaye kina Musa alimzungumzia. Tumemwona Yesu ambaye amekuwa akiponya magonjwa. Tumemwona Yesu ambaye amehubiriwa hapa na pale. Ndiyo tunazungumzia Yesu wa Nazareti, mfalme wa Yuda ambaye anaponya magonjwa, Mungu ambaye anabadilisha historia za watu, Yesu ambaye anapatia watu majina ambayo hawakuwa na majina. Huyo ndiye Yesu ambaye tunazungumzia asubuhi ya leo. Nathaniel akawa kwamba hana imani, na akamwambia Yesu, tunazungumzia Yesu wa Nazareti. Lakini sikiza kile ambacho Nathaniel alisema. Alisema jambo moja, Nazareth, je, can anything good come out of Nazareth? Aliuliza swali, je, kuna kitu kizuri kinaweza kutoka Nazareti? Na kuna wengine wanaulizana, je, kuna kitu kizuri kinaweza kutoka Cheptais? Kuna kitu kizuri kinaweza kutoka kwa hii kanisa yenye watu ni wachache? Kuna kitu kizuri kinaweza kutoka katika mchungaji wenu? Kuna kitu kizuri kinaweza kutoka kwa ndugu yangu ambaye amekuja hapa kuhubiri? I am here to tell you one thing, kwamba something good is going to come out of your life. Sifa. Do not despise humble beginnings. Mtu anaweza kuangalia akakudharau. Mtu anaweza kutizama ili kanisa kalidharau. Lakini tumesimama katika madhabahu ya Mungu kusema ya kwamba kutachipuka mambo makubwa kutoka haya madhabahu katika kanisa la Word of Faith.
Hii ni Radio Simba.